Wapendwa, yule mzee akaingia katika gari lake. Huyu rafiki waliyekuwa wanakaa naye akaita mke wake, akamwambia, Lydia, leo katika saa hii mume wako ameingia katika gari, hajihisi vyema. Mke wake akashuka kutoka kwa gari, akashuka akabeba bagi, akaingia kule katika gari alipokuweka. Mzee akamwambia, mke wangu, umekuja? Naam. Nani alikwambia? Ni fulani. Lakini katika siku ya leo, mume wangu, mke wangu, nahitaji kukujulisha kitu kimoja. Mama akashangaa, ni nini hiki ambacho ninaambiwa? Sijawahi ambiwa katika maisha. Mzee akauliza mama, je, utavumilia kusikia? Mzee mama akasema, ndiyo nitavumilia, ndiyo nitasikiza. Akamuuliza kwa mara ya pili, je, unaniamini mimi ndiye mume wako? Akasema, nakuamini mume wangu. Tumezaa watoto watano, wasichana watatu na vijana wawili. Je, umewahi nishuku katika maisha? La, mume wangu. Akamwambia, kichwa ninayoumwa sasa si kichwa rahisi, nataka tuende nyumbani ndipo nitakuambia. Mama akapiga simu kwa mchungaji, akamjulisha mchungaji, mchungaji uko wapi? Niko mkutano penye mliniacha. Mchungaji, panda pikipiki jinsi ulivyo ufike mpaka kwetu, kwa sababu mzee kichwa kilimuuma, na baada ya kumuuma akaingia katika gari. Wakati ameingia katika gari, sasa ananiambia maneno mazito. Wapendwa, mchungaji akapanda pikipiki, mara hiyo hiyo akafika kwa nyumba. Walipoingia, mchungaji hakwenda peke yake, akachukua mmoja wa marafiki, wakafika. Mzee yuko hali hatari, anasema kuna kitu nataka kuambia mke wangu. Mke akasikiza, mke akanyenyekea, mke tukamwombea, tukamwambia dada, usitie shaka, mume wako anataka kuongea nawe. Wapendwa, mke akasikiza, akapiga magoti. Hajawahi mpiga magoti, anataka kusikiza ujumbe. Mzee akaongea, unajua wale watoto ambao wameniweka katika WhatsApp group, wale ambao nachangia pesa ambazo ni za karo, wale ni watoto wangu. Na kwa sababu ya hiyo, nitakapokufa muwakumbuke katika urithi wangu. Mzee akaongea, akatamka maneno ya baraka kwa watoto wake, akasema na wale waweze kuitwa. Cha kushangaza, mama naye akasema, mzee umemaliza?
Mzee, umemaliza? Ni kweli nimemaliza. Naye akasema, unajua nini? Nami naomba uwe na moyo wa ushujaa katika kusikiza haya. Unaona wale wasichana wanaokuja katika boma letu, wanaosha nguo, wanakaa nasi, wanaenda wakati shule zimefungwa, wanarudi. Wale si watoto wa dada yangu, wale ni watoto niliozaa nje. Wapendwa, katika mchana wa leo, unaposubiri kusikia hadithi iliishia wapi, Yesu anasema wewe una nguvu. Yesu anasema mimi sina nguvu. Yesu anasema hakuna aliye na nguvu. Katika sabato ya leo, mbingu anatukaribisha na kunena nasi katika mchana wa leo. Mbingu anasema wote njoo katika Bwana. Haleluya. Yesu anasema amelipa bei na anatuita sisi zote tutoboke yote yaliyo katika moyo wetu, tutoboke yote tuliyoyaficha, tutoboke yote tuliyoingia ndani yao, kwa sababu hakuna chochote kilicho cha tumaini katika maisha haya isipokuwa kuropoka na kutoa yote yaliyo katika mioyo ya binadamu. Wapendwa, yule mama alipotamatisha akasema, sasa na mimi pesa zilizo katika akaunti yangu najua zote unafahamu, lakini akaunti 2 na mashamba 10 niliyoyanunua nikaandikisha majina ya ndugu zangu, yote leo nayapeana kwa wale wasichana wanaokuja katika boma letu. Mchungaji, ikiwa ni wewe Matundura, wewe ndiye mchungaji, unaamua nini? Lydia, Kanali vile mko naye hapo, wacha niwatumie. Na unaita jina la mama yangu, wacha nikutumie sasa. Sasa vile kanali yako hivi akuambie leo uko tayari kusikiza, akuambie habari zile zenye nimesema. Kanali, nawe habari hizi ziletwe kwako, ufungue roho naye akufungulie, akuambie chenye ambacho nimesema. Sasa wewe ndiye mchungaji, unapeana suluhisho, unapeana tumaini, unapeana faraja, unapeana motisha, unapeana maisha mapya katika boma hili. Can these words be yours? Ndilo neno letu. Mchungaji akasimama kwa kusema, hata ikiwa yote yametendeka, hata ikiwa Yote yameshatendeka, hata ikiwa wote watahuzunika, hata ikiwa ugonjwa wa kuumwa na kichwa umeleta haya, zote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Yesu Kristo. Tumaini la kwanza, mchungaji akasimama akasema, Mchungaji Maina, watu ambao unasuluhisha kesi yao ni miaka 80 na 78. Wapendwa, katika mchana wa leo mambo ya siri yametendeka, na hizo habari zikawekwa katika one of the news station, katika redio moja katika maeneo moja ya Kenya. Mama mmoja amestaajabika, bali alipostaajabika naye akapata ujasiri wa kuleta siri alizokuwa amekuwa nazo. Swali naleta katika masikioni mwetu, can these words be yours? Mchungaji akasema, zote tumefanya tumaini, zote tumefanya makosa. Kwa sababu ya hiyo wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Yesu Kristo. Kwa sababu ya hiyo, mzee, asante kwa kuongea. Mama, asante kwa kutoa yaliyo siri nzito. Nasi katika mchana wa leo Yesu anatuita wapendwa wa kanisa la Milimani, wakubwa kwa wadogo, waliosoma kwa wasiosoma, walionayo kwa wasiokuwa nayo. Pasaka takatifu iliyoko mbele yetu, kabla tuichukue, can these words be yours? Ni kweli tunakuona kwa mavazi, ni kweli tunakuona kwa gari, ni kweli tunakuona kwa miaka, lakini yaliyo katika siri yako ni mazito, hata yamezwe hayatamezeka. Yesu anakuita katika mchana wa leo. Yote sin and fall of short of the glory of God. Now come to the throne of our Lord Jesus Christ. Ni kweli mambo ya dhambi na kuangukiwa na dhambi na laana ya dhambi imetufanya zote tumeanguka kutoka kwa utukufu wa Yesu Kristo. Yesu anatuita tuje katika utukufu wake. Yule mama, yule mzee, mchungaji alipomaliza, sasa nataka kumaliza niingie katika mahubiri mafupi. Alipomaliza akawaambia, zote tumeanguka kutoka kwa utukufu wa Yesu Kristo. Kwa sababu ya hiyo, Msamaha ndio chanzo ili sisi zote tuwe watakatifu wa Yesu Kristo. Yule mzee akaomba mke wake, akamwambia, naomba leo unisamee, naomba leo. Mama akageuka naye kwa ujasiri akasema, baba yangu, my daddy, my sweetie, I ask for forgiveness. Nasi katika mchana wa leo, Luka chapter 23, Luka chapter 23 verse 39 to 43. Luka chapter 23 verse 39 to 43. And one of the malefactors which were hanged laid on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing amiss. And he said to Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Wapendwa katika Kristo, the thief on the cross recognized his guilt. He stopped blaming and starting confessing. Yule mama, yule mzee, wote wakafanya dhambi, wakajipata hakuna yeyote ajuae siri ya yeyote. Mama akaangalia, hata nilie machozi yataisha, nitafuta machozi, nitarudi nilale, nirudi kwetu, hakuna jawabu. Mzee akaangalia, nikufe bila kupeana suluhisho katika ndoa hii, nimezaa watoto nje. Baada ya kunizika, fitina zitakuwa hapa. Wapendwa, God is calling us. The thief on the cross had one message to us, that he recognized the guilt, how he was, how far, how he was to die, and said, I'm coming to Jesus. Friends of Jesus, the thief communion is a call to honesty, self-examination. Yule mwizi akajiangalia, akajioji, akaangalia mwenzake jinsi anamtusi Mungu, akaangalia yote waliotaka kumtendea huyu Yesu, akasema no, kuendelea kumtusi si jawabu. Communion.
Is a call to honesty examining. Kuitwa Mkristo na kuvaa suti haitatosha watu kutambua sisi zote ni Wakristo. Kuja Nairobi haijatosha, sisi ni tofauti na washiriki wa nyumbani. Mwizi akaangalia, ni kweli mimi ni mwizi, ni mkweli mimi sifai, wacha nirudi katika mabega ya Yesu Kristo. Nasi katika mchana wa leo Yesu anatuita, have self-examination of yourself. Have personal examination of myself. Have I acknowledged my own sin? Or I am acknowledging sin of others? Najua mama alifikiria, anaambiwa nimenunua mashamba Kitengela, nimenunua mashamba Elgeyo Marakwet. Sasa kuna title deeds yenye sikuwa nimekupea. Kumbe anaambiwa mambo mazito kushinda yenye ambaye alikuwa anajua. Mzee akafikiria ameropoka, wote wamehangaika, wote wamehuzunika, na mke amehuzunika. Kumbe na mama anamwambia haijalishi, wewe ni 5, mimi ni 7, nilizaa watatu nikaua, 4 wako hai. Abortion. Friends of Jesus, Milimani family, Kitengela family, Christians all over the world, God is saying, are you acknowledging your sin, or you are acknowledging the sin for others? Jesus is speaking to us. Jesus is speaking to us. Come to a moment of clarity. But when he became himself, he said, I ask not anything, not the sermon, not the speech, not question, but I'm asking for one clarity. Jesus, remember me in your kingdom. Can these words be yours? God is saying to us, every human, regardless of status, needs salvation. Every human being who is alive, either is a thief, either is a prostitute, either is an orphan, either is a widow, either is rich or not rich, require salvation. Can these words be yours? The thief on the cross recognized his guilt. He stopped blaming and started confessing. That is the message of us as the Milimani family. We forget and come back to Jesus for confessing the sins of the quarter, the sins of January, the sins of April, and come before Jesus. These words be yours. God is saying to us, friends, recognition precedes redemption.
Ukikubali wewe ni mwenye dhambi, inaleta tumaini lililokuu la wokovu katika maisha yetu. Nasi tunaweza kosa kuwa wenye dhambi, lakini miongoni mwetu tuko na aibu ambayo hata watoto wanashangaa. Tunaweza kosa kuwa yule mwizi, hatuibi pesa, lakini masengenyo, sisi ndio WhatsApp ya kuandika. Tunaweza kosa kunungunika kama yule mwizi aliyesema jiokoe nasi utuokoe, lakini sitaki kuongea hiyo. Wacha tuendelee. Can these words be yours? As we take the Holy Communion, as we take and thank God for the 3 months, can these words be yours? Calling on the name of Jesus, Jesus, remember me, was final. As likewise, God is calling us January to December. God is calling us April to April. God is calling us educated meetings to illiterate meetings. God is calling us in the village. God is calling us in the city. God is calling us in the aeroplane. God is calling us through the media. God is calling us through physical. Come to Jesus. It's final. Yesu hahitaji umuonyeshe uko na suti ngapi. Yesu hahitaji umuonyeshe uko na nguo ngapi. Yesu hahitaji umuonyeshe umejenga ama hujajenga. Yesu hahitaji kama tuko nayo ama tuna. Yule mwizi hakuhitaji asomewe Genesis, hakuhitaji aambiwe chenye Yeremia alisema, hakuhitaji aanze kuambiwa kuna maneno ya zaka na sadaka. Yule mwizi hakuangoja aanze kuambiwa kuna kuingia kwaya. He said one thing: these words must be mine. Jesus is final. Jesus is final. A simple, sincere prayer, not hypocrisy, is required in our Christianity. Church of God, a simple, sincere prayer is required, not hypocrisy, in our midst. The thief on the cross was simple, strategic, patient, humility. Jesus, remember me. Likewise, Jesus, be final. Remember you in the kingdom. Natamatisha nikisema verse 42 and 43. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Friends of Jesus, Isaiah 1:18, you will read at your own time. But God says, though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Yes, our sins, no measure of PhD will be able to record. Our sins, no measure of wealth can measure. Our sins, nothing can be numbered. Can these words be yours? Yes, my sins are like scarlet. They shall be as white as snow. The thief did not earn salvation. He received it by faith. Why? He said one thing: Jesus, remember me. No school of education. Grace is greater than your past. Are you ready to receive it? Am I ready to receive it? Are we ready to receive it? Because grace is greater than your past. Zamani zetu, zamani zako, zamani zangu, neema ya Yesu Kristo inatualika sisi sote katika Pasaka ya Yesu Kristo. Haleluya. Pasaka ya leo, sisi zote neema ya Yesu Kristo inatukaribisha katika mchana wa leo na kusema dada na kusema ndugu, usiangalie yaliyopita, usiangalie ya jana, usiangalie walikusengenya, usiangalie wamekutenga. Neema ya Yesu Kristo inatosha. Rejoice in the promise of paradise. Today you will be with me in paradise. Jesus' response was immediate and eternal hope. Jesus' response was immediate and eternal hope. Nasi katika mchana wa leo, Yesu anasema pamoja nasi, if you say you are a sinner and say, can these words be mine? Jesus has said you are forgiven. Watu wangekuwa hai wangesema amen. Jesus is saying today, if you accept you are a sinner and partake the Holy Communion, Jesus is saying you are forgiven. And this promise is not tomorrow, it's not next year, it's not this evening, it's today. The thief died with hope in his heart. Do you have that same assurance today? Let us come to Jesus. Na Yesu atubariki. Wamama, for one song.